Kwa jina alikuwa akiitwa Binti Zakia, binti mrembo mwenye mvuto, mwenye muonekano wa kike hasa. Zakia akitembea huenda kiminyato kama ngamia, na shingo yake huigeuza kushoto na kulia kwa madaha kabisa. Hivi ndivyo alivyozaliwa Zakia. Kusema la ukweli, Mwenyezi Mungu amemjalia binti huyu ni binti mrembo sana. Zakia amezaliwa katika familia ya kimaskini, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia urembo ambao akitembea basi kila mwanamume aliyekamilika humtamani kuwa naye. Siku moja Zakia alielekea huko kwenda kutafuta kazi maeneo ya Msasani. Zakia alipofika katika ghorofa moja hivi, alikwenda akakutana na mlinzi, akamsalimia. Habari yako kaka? Nzuri tu, za kwako na wewe? Salama. Samani kakaangu, mimi naitwa Zakia, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Juma. Asante kwa kujua jina lako. Ningependa kuuliza, hivi humu wanaishi watu wa mataifa gani? Humu dada yangu wanaishi wazungu, lakini ni wa Marekani, yani mkewe Marekani, yeye mwenyewe ni Mwingereza. Asante kaka kwa kunijulisha. Hivi zinapatikana nafasi za kazi za ndani? Hapana dada yangu, mimi kwa hilo sina uhakika, kwa sababu mimi nimeletwa tu hapa kwa kazi ya ulinzi na si vinginevyo. Labda nikuitie kijana mmoja ambaye anafanya kazi humu ndani, anaitwa Omari. Nadhani huyo ndio atakupa direction nzima. Asante, nitashukuru sana ukiniitia kijana huyo. Asante, ngoja niende nikamwite. Basi hayo ndiyo yalikuwa maongezi ya Zakia na kijana huyo mlinzi. Mlinzi huyo alikwenda akaenda kumwita kijana Omari. Kijana Omari alikuwa ndani anakata majani, yaani kijana Omari ni gardener katika ghorofa hilo la wazungu hao. Kijana Omari alikuwa ni makini sana katika utendaji wa kazi, hivyo alikuwa ameshika mkasi akiendelea kupunguza maua na kutengeneza bustani kuwa nzuri. Lakini kijana Omari pia baada ya kufanya kazi za bustani, kijana Omari ni mpishi mzuri tu wa chakula kwa wazungu. Hivyo kijana Omari hufanya kazi hizo zote mbili kwa pamoja. Basi kijana Omari alipoitwa na mlinzi huyo, alimsikiliza na kumwambia kwamba kuna mgeni yuko nje anakusubiri. Basi Omari akamwambia, mwambie mpe kiti apumzike kama nusu saa hivi, kuna kazi namalizia, then nitakuja. Mlinzi akatoka nje. Dada Zakia. Naam. Nimekwenda nikamuuliza yule kijana Omari, ameniambia uketi hapa katika kiti hichi alichonipa kwa muda kama wa dakika 20 hivi, kuna kazi anamalizia. Asante kaka yangu, nashukuru sana katika hilo, ngoja nimsubiri tu hapa, usijali. Haya, shukran, karibu sana. Asante. Basi Omari akaendelea na kazi mule ndani, akafanya kazi hiyo ndani ya dakika 20 kama alivyoagiza. Hivyo akatoka katika geti lile na kumwona mlinzi na kumwambia, yu wapi huyo dada? Omari alipofika pale alimuona dada huyo Zakia na kuanza kumsalimia. Dada, habari? Safi tu, mzima wewe? Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Omari, wewe unaitwa nani? Naitwa Zakia. Nikusaidie nini dada yangu? Kaka yangu, lazima niseme ukweli. Waswahili husema msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi bwana, nimezaliwa katika familia ya kawaida tu, Usibabaike na urembo wangu huu. Mungu amenijalia tu sura nzuri na shepu hivi, lakini mimi nimezaliwa katika familia maskini. Tumezaliwa watoto wawili, mimi ni wa kwanza na nina mdogo wangu wa kiume, lakini hali ya maisha si nzuri kaka yangu, hivyo nimekuja hapa kuulizia kama kutakuwa na kazi kwa wazungu hawa. Asante, sawa, nimekuelewa dada yangu, lakini humu ndani mimi huwa ndo nafanya kazi zote mbili, napika pamoja na kufanya kazi ya gardener, lakini mimi naelewa maisha yalivyo. Usijali dada yangu, naomba uniachie namba yako ya simu hapa, then nitakutafuta baada ya wa mabosi kurudi, nikiwaelezea then nitakutafuta. Asante kaka Omari, nashukuru katika hilo. Mungu akubariki, naomba ufanikishe jambo letu. Asante, nashukuru. Ngoja niende nikaendelee na kazi. Safari njema. Asante, nashukuru sana. Basi maneno hayo aliyosema Omari akizungumza na Zakia baada ya kutoka nje kwenda kumsikiliza mgeni huyo anazungumza nini. Baada ya hapo Omari akaendelea kuingia ndani na kuendelea na kazi yake kama ilivyo kawaida. Zakia hakuondoka hivi hivi tu, alimshukuru mlinzi kwa kumwambia nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Then Zakia akaendelea na safari yake. Wakati huo Zakia alikwisha toa namba ya simu kwa Omari. Hivyo Omari alikuwa na namba ya simu ya binti mrembo huyo ajulikanaye kwa jina la Zakia. Zakia akarudi nyumbani na kuendelea na shughuli zake zingine za kifamilia. Omari akaenda kuendelea na kazi ya kupunguza majani kule katika garden, lakini baada ya hapo Omari akaingia kitchen, yaani jikoni, na kwenda kuandalia mabosi zake chakula. Basi baada ya nusu saa hivi Omari alisikia oni ya gari ikipiga katika geti. Hivyo mlinzi akafungua geti hilo na wale mabosi zake wazungu wakaingia. Omari akaenda kuwapokea mizigo. Walitoka sokoni kununua baadhi ya mizigo wakitokea huko katika shughuli zao za kila siku. Walipofika, Omari aliwasalimia. Mazungumzo baina ya Omari na bosi wake wa kiume wa kizungu ilikuwa kama ifuatavyo. Good afternoon, sir. Afternoon, how are you? I'm alright. How is it here? Ah, it's okay. What about you? Ah, I'm just fine. You're welcome, bossy. Thank you. Omari alikuwa akimsalimia bosi wake kwa Kiingereza, kwani Omari alikuwa mzuri katika lugha pia. Basi wakaingia ndani na yule mke wa bosi yule mzungu akaanza pia kumwongelesha Omari na kumuuliza baadhi ya maswali. Hey, Mr. Omari, what about food here is ready? Omari akamjibu, yes, it is. Yule bosi wa kike akamuuliza tena Omari, is there anything else here? Omari akamjibu, yep, there is. Yule bosi akamwambia, we gonna talk next time, alright? Omari akamwambia, yep. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo baina ya Omari pamoja na yule bosi wa kike pia. Bosi wa kike alimuuliza Omari kuna chochote kinachoendelea hapa? Omari akamwambia ndiyo, kwa sababu Omari anajua kwamba kuna binti Zakia alikuja, hivyo aliona ni nafasi pia ya kumwambia kuna kitu ili baadaye baada ya mapumziko apate kuzungumza naye. Omari alikuwa na cha kuombea mboga pia, hivyo Waswahili husema Omari alikuwa anamwaga ngeri vizuri tu. Basi Omari aliendelea na shughuli zake hiyo, na baada ya kuandalia chakula mabosi zake walipokula, Omari muda wake sasa wa kuondoka ulikuwa unakaribia. Omari akawaita mabosi zake wote wawili, kwa kuwa walikuwa wanamkubali sana Omari na walikuwa wanakubali sana tabia za Omari, kwa sababu Omari alikuwa ni mtu muwazi sana na alikuwa si mwongo mwongo.
Basi baada ya chakula, Omari akamwambia bosi wake kuhusu jambo lililotokea kwamba kuna binti mzuri alikuja hapa anahitaji kazi za ndani. Basi yule bosi wa kiume alimwambia Omari kwamba usijali, hizi kazi zote ni zako wewe, kwamba upishi ni wako wewe, garden hapa ni yako wewe. Kwa hiyo wewe ndiye mwenye maamuzi juu ya kazi hiyo, kama utampatia kazi hiyo au la. Sisi kwa upande wetu tutatoa mishahara kama ilivyo kawaida, lakini maamuzi ya wewe kama unahitaji msaidizi wa kukusaidia kazi hiyo ni juu yako. Maneno hayo aliyasema yule bosi wa Omari baada ya Omari kumfikishia ujumbe aliokuja nao Zakia. Basi baada ya hapo Omari akawaambia, nitawapa jibu, ngoja niwahi nyumbani. Hivyo Omari akaondoka na kuelekea nyumbani. Wakati Omari anaondoka kuelekea nyumbani, alikuwa na mawazo kwa sababu Omari kipindi hicho alikuwa bado hajaoa. Lakini pia Omari alikuwa amevutiwa sana na binti yule Zakia. Alikuwa na mawazo mawili mawili, ampatie kazi ama awasiliane naye kwanza waingie katika mahusiano, halafu mambo mengine yafuate. Basi Omari wakati anarudi kutoka kazini akiwa na mawazo hayo, alijikuta tu akimtumia meseji Zakia ya kumsalimu. Mambo? Zakia akajibu poa. Omari akajibu, ujumbe wako nimeshakwisha ufikisha kwa mabosi, hivyo wamesema watanipa jibu kesho jioni. Zakia akajibu kwenye meseji, nitashukuru kaka yangu endapo utanisaidia katika hilo. Omari akamwambia usijali, tuombe Mungu. Mazungumzo yalikwenda hivyo. Basi Omari akaendelea na shughuli zake nyumbani. Akafika nyumbani kwake akalala bwana Omari. Kipindi hicho Omari alikuwa bado hajaoa na alikuwa na miaka 23. Zakia kipindi hicho alikuwa ni binti mdogo tu, alikuwa ni binti mwenye miaka 21 na alikuwa ni binti mrembo sana, yaani akitembea kwa kweli unaweza ukabubujikwa na machozi. Zakia alikuwa ni binti ambaye ukimuona mbele ya macho yako basi huishwi na hamu ya kumtazama. Zakia alikuwa ni binti ambaye kila mmoja alitamani kuwa naye. Basi Omari aliendelea na shughuli zake za nyumbani. Kesho yake asubuhi akawahi kazini. Omari alipofika zake kazini, kama ilivyo kawaida tu, anaendelea na kazi yake ya kukata garden, na baada ya hapo huandaa chakula kwa ajili ya mabosi zake watakaporudi. Basi Omari alipomaliza kazi hizo kwa haraka, alikuwa na muda mwingi sana, alikuwa free, hivyo alichukua simu yake na kuanza kuwasiliana na Zakia. Omari kwa kuwa alipewa chaguo la kuchagua kwamba haje Zakia kumsaidia kazi au la, maamuzi yote alikuwa amepewa Omari na bosi wake kwamba kama anahitaji msaidizi basi hakuna shida, hayo ni maamuzi yake. Mabosi zake walikuwa wako fair sana, walimpa nafasi hiyo Omari ili apate kuamua kitu gani ambacho yeye anaweza kukiamua juu ya huyo ambaye anahitaji kazi. Basi kama ilivyo kawaida, Omari alikuwa pia na malengo yake katika maisha, ingawa alikuwa anapewa mishahara miwili ya upishi pamoja na garden. Lakini Omari alimpenda sana Zakia. Alifikiria kwamba inakuwaje endapo nitampa kazi Zakia, halafu atajua mshahara wangu, lakini pia mahusiano yetu yatakuwa si mazuri sana kwa kuwa hapa ni kazini. Hivyo Omari pia aliliwaza hilo. Lakini Omari akaona ngoja nitumie mbinu moja tu, nimwongopee huyu Zakia kwamba wamesema baada ya miezi miwili hivi ndio nafasi itakuwepo, ili mradi tu nipate kuingia na mahusiano na huyu binti mrembo.
Basi Omari akampigia simu Zakia na kumweleza kwamba leo mabosi wamenipa jibu kwamba baada ya miezi miwili kuna ndugu zao kutoka Uingereza watakuja lile ghorofa la pili. Endapo watakapofika pale, basi itakuwa ni rahisi sasa na wewe kuja kuanza kazi. Basi Zakia alivyosikia vile alifurahi sana na kumwambia Omari, asante sana, nashukuru katika hilo kaka yangu, nitavumilia mpaka watakapokuja. Basi Omari akawa anafanya mawasiliano mara nyingi tu na Zakia, kwa kuwa tayari walishakwisha peana namba na walishakwisha juana. Basi siku moja Omari, ilikuwa ni siku ya Jumapili, Omari alimtaka hari Zakia asubuhi alipoamka. Akatuma meseji kumwambia habari za asubuhi. Zakia akajibu nzuri, sijui wewe kaka. Omari alikuwa akijisikia vibaya sana akijibiwa nzuri kaka. Hivyo neno kaka kwake Omari lilimpa ukakasi mkubwa sana, kwa sababu lilikuwa linamwekea uzio wa yeye kuzungumza shida yake juu ya Zakia. Basi Omari hakujali, akamwambia karibu nyumbani, leo mimi niko nyumbani. Zakia akamuuliza nyumbani kwako ni wapi? Omari akamwambia mimi naishi Sinza hapa, nimepanga Sinza hapa madukani, ukishuka kama unakuja kunitembelea ukinipigia tu nakufuata, si mbali sana. Zakia akamwambia kuna kazi hapa nafanya nyumbani kwa sababu ninaishi na mama na baba, lakini nina mdogo wangu pia, hivyo nawasaidia kazi, then nitakuja mida ya saa 10. Omari alifurahi sana kusikia Zakia amemjibu kwamba mida ya saa 10 atakuja. Hivyo Omari alijikuta akifurahi sana kwa sababu hajaanza kumuingizia chochote kuhusu mahusiano, lakini Zakia alionyesha tu kuwa karibu na Omari. Hivyo Omari kwake ilikuwa ni fursa kubwa sana ya yeye kumpata Zakia mara tu atakapoanza safari ya kuja kwake. Basi Omari alikuwa na mazingira yale ya nyumbani, akayaweka mazingira mazuri. Omari kwa kuwa alikuwa akifanya kazi kwa wazungu, hivyo wazungu wake walimpatia kila kitu. Walimpa TV kubwa flati inchi 51, na walimpa friji kubwa kabisa, walimpa sofa za kisasa, walimpangia nyumba ubavu mzima. Hivyo Omari alikuwa anaenjoy maisha yake kwa kifupi. Basi Omari alikuwa anajisikia faraja, na wakati huo alikuwa Omari bado hajaoa na alikuwa hana mahusiano yeyote vile. Basi ilipofika mida ya saa 10, Omari aliona simu ikiita. Alipoipokea simu yake alikuta jina la Zakia. Alipopokea Zakia alimjibu, "Halo, habari?" "Safi tu Zakia, uko wapi?" "Mimi nimeshafika hapa Sinza madukani." "Okay, nisubiri kama dakika 3 hivi nitakuwa nimekwisha fika." "Haya, asante." Hayo ndiyo yalikuwa maongezi baina ya Zakia na Omari mara tu simu ilipopigwa. Basi Omari akaenda mpaka pale madukani, alimkuta Zakia ametilia mambo yake, yani vijana wa sasa husema Zakia amevunja kabati. Yani Zakia urembo wake uliongezeka zaidi ya mara ya kwanza Omari alipomuona. Basi Omari nywele zilisisimka, mwili wake wote ulisisimka kwa kumuona Zakia katika hali kama ile. Alishikwa na butwaa kwa kweli, alishindwa aanze na neno gani. Lakini Omari alipofika pale, alipomwona Zakia akaonyesha uzungu hivi, kwa kuwa Omari anaishi sana na wazungu na ni mfanyakazi wa wazungu, hivyo ilikuwa kwake ni swala la kawaida sana kumsalimia mtu kwa kumkumbatia, kwa kumuhagi, kwa kuonyesha kwamba ana upendo zaidi. Omari alikwenda akamwagi Zakia na kumwambia karibu sana, twende nyumbani. Zakia akamwambia asante. Basi wakaelekea mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, Omari alimkaribisha Zakia pale na kumwambia, karibu sana dada, hapa ndipo ninapoishi mimi, nimepanga ubavu mzima, hivyo hii ni apartment ambayo mimi naishi. Karibu sana, jisikie huko nyumbani dada. Zakia akamwambia, asante, asante sana kaka Omari, nashukuru kwa kunionyesha nyumbani kwako, asante sana, nashukuru sana. Omari akamwambia, nikuletee kinywaji gani Zakia? Zakia akamwambia, ningepata maji tu yananitosha. Omari akamwambia, hapana, utakunywaje maji tu, hakuna chochote unachotumia? Zakia akamwambia, hapana, naomba maji tu, kama itawezekana pia nipatie na juisi. Basi Omari kwa kuwa kwenye friji yake mara nyingi hutengeneza juisi za parachichi, akampatia juisi ya parachichi pamoja na maji. Basi Zakia akaanza kunywa maji yale na juisi. Huku mazungumzo yakaanza. Omari akawa anamuuliza Zakia, kwa nini unapenda kufanya kazi za ndani, za mapishi na kadhalika? Una utaalamu wowote? Zakia akamwambia, hapana, mimi sina utaalamu sana, lakini nilikaa na shangazi yangu ambaye zamani alikuwa akifanya kazi hotelini, hivyo nimejifunza vitu vingi sana jinsi ya kupika. Hivyo ndio maana napendezewa sana na kazi hiyo, kwa sababu ni kazi ambayo ipo katika damu yangu. Omari akamwambia sawa. Lakini baada ya mazungumzo mangine mangine hivi, Omari aligundua kwamba Zakia Kiingereza kinampiga chenga. Hivyo Omari aligundua hilo kwa akili yake, lakini hakumwambia chochote kwamba wewe unataka kufanya kazi kwa wazungu wakati lugha inakupiga chenga. Lakini Omari aligundua udhaifu huo kwa Zakia, kwa sababu mara nyingi Omari akijifanya kuongea maneno mawili ya Kiingereza, Zakia huwa anabutua macho. Basi mambo yalikwenda hivyo. Omari alimkaribisha Zakia kwa uzuri kabisa, lakini baada ya hapo Omari aliona sasa ni wakati wake mahususi wa kumuuliza Zakia maswali tu ya kawaida, kwa kuwa yeye ana nia na kuwa na mahusiano na Zakia. Omari akaanza kumuuliza Zakia, samahani dada, kama nitakosea kukuuliza utanisamehe. Hivi una mtoto? Zakia akamjibu, hapana, sina mtoto. Omari akamuuliza tena Zakia, samahani dada, una mahusiano yoyote? Na Zakia akacheka sana. Alivyocheka Omari akashangaa, akamwambia, kwa nini unacheka? Akamwambia, hapana, swali lako ni gumu sana kuniuliza kwa sababu mahusiano ni jambo zito sana. Omari akamwambia, kwa nini ni zito? Akamwambia, da, mimi bwana nilikuwa na mahusiano lakini kama miaka mitatu minne nyuma iliyopita, na ilikuwa mahusiano tu ya kishule shule, hivyo sikumbuki huyo mtu yuko wapi, lakini kwa sasa sina mahusiano. Omari aliona ni wakati mzuri sasa, kwa kuwa Zakia amekwisha mjibu hana mahusiano. Omari alinyamaza kidogo baada ya kupewa jibu kwamba Zakia hana mahusiano. Omari alinyamaza kama dakika mbili hivi, lakini Zakia naye akaona ni wakati mwafaka wa yeye naye kumuuliza maswali Omari. Nami ningependa nikuulize kaka. Omari akamwambia, uliza, hakuna shaka. Hivi nawe una mahusiano yoyote? Omari akamwambia, hapana, sina mahusiano. Zakia akamuuliza, kwa nini huna mahusiano? Akamwambia, nimeamua tu kutokuwa na mahusiano kwa sasa, ila wakati ukifika nitakuwa nayo. Akamuuliza, hukuwahi kuwa na mahusiano? Omari akamwambia, nitakuwa ni mwongo kwa umri wangu kusema sijawahi kuwa na mahusiano. Kiukweli nilikuwa na mahusiano, lakini ni miaka kama miwili ama mmoja na nusu nyuma, mahusiano yangu yalivunjika. Basi Zakia akamuuliza swali lingine Omari kwamba Unahisi mahusiano yako yalivunjika kwa sababu zipi? Omari akamwambia, kiukweli mahusiano yangu yalivunjika huko zamani kwa sababu ya kipato. Kipindi hicho nilikuwa nauza nguo za kutembeza hizi, hivyo kipato changu kilikuwa kidogo, si kizuri sana, hivyo sikuweza kumkizi yule niliyekuwa naye kwa kipindi kile, na nadhani ndo hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya yeye kutengana na mimi. Basi Zakia akampa pole Omari, kumwambia pole sana, usijali, Mungu atakupa mwingine. Omari akacheka na kumwambia, hapana, mbona unasema hivyo? Akamwambia ndiyo, kwa sababu kwa sasa uko mpweke. Omari akaona huu ni wakati mwafaka sasa wa mimi kupeleka sera zangu kwa kijana huyu. Omari akamwambia, Zakia, unajua, ngoja nikwambie tu ukweli, kwa sababu Waswahili husema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siku ya kwanza nilipokuona ulipokuja kule ofisini, kusema la ukweli, mwili wangu ulisisimka sana. Lakini kusisimka kwa mwili wangu kulikuwa na maswali mengi sana, kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kumuona katika upeo wa macho yangu ambaye alinivutia kuliko kawaida. Yaani Zakia, kusema la ukweli, moyo wangu umekuchagua wewe. Lakini siwezi jua upande wako, lakini kwa upande wangu mimi, wacha niwe mwazi katika hilo kwamba moyo wangu umekuchagua wewe. Hayo maneno Omari akimwambia Zakia, na wakati huo Zakia alikuwa katika meza hapo akinywa juisi pamoja na maji. Zakia akasamwambia, da, ni kweli unachozungumza, lakini inahitaji muda ili nipate kukupa jibu lililo sahihi zaidi, kwa sababu mahusiano ni jambo zito na mahusiano ni jambo ambalo si jepesi jepesi la kulijibia tu mara moja, hivyo unahitaji uvumilivu kidogo. Omari akamwambia, hakuna shaka, mimi niko tayari kuvumilia na kusubiri jibu litakavyokuwa. Basi wakaendelea kupiga stori na kutazama season, kwani walikuwa wakitazama season za Kihindi pale na season zingine za Kizungu, huku wakiendelea na kunywa juisi pamoja na mambo mengine. Ilipofika muda wa kuondoka, Zakia ilipofika mida kama ya saa 1 hivi, alimwambia Omari, ningependa niondoke kwa sababu muda umenitupa mkono, hivyo nahitaji niende nyumbani nikawaandalie wazee chakula. Omari akamwambia hakuna shaka, basi ngoja nikuchukulie bodaboda hapa ili kupeleke mpaka huko unakokwenda. Basi wakatoka wakasindikizana mpaka stendi, wakakutana na bodaboda na kumweleza kwamba anatakiwa apelekwe huko anapokaa Zakia. Zakia alikuwa anakaa maeneo ya Mbezi mwisho, sehemu moja huko panajulikana kama Malamba Mawili huko Mbezi mwisho, unakwenda ndani kidogo. Basi pikipiki kutoka hapo Sinza alipokwenda mpaka huko, mwenye pikipiki alihitaji shilingi 10,000 kama na 5 hivi. Basi Omari ile pesa kwake ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu Omari analipwa mshahara mzuri tu kwa wazungu. Hivyo alichukua shilingi 20,000 akamkabidhi Zakia, akamwambia hii ni kwa ajili ya bodaboda, utampa 15,000, 5,000 utafanya nauli kesho wewe. Lakini akampa tena 40,000 akamwambia hii utaenda kufanya matumizi yako binafsi. Zakia kijumla pale alipewa takribani shilingi 60,000 hivi. Mambo yakaenda hivyo. Zakia akafurahi sana, akapanda bodaboda ile na kuelekea nyumbani kwao. Basi bodaboda ilipompeleka mpaka kule, akafika na akampigia simu Omari kwamba nimekwisha fika nyumbani, nashukuru, asante kwa ushirikiano wako. Mambo yalikwenda hivyo. Omari palipofika asubuhi akaendelea kwenda katika kazi zake, na alipofika kule kazini akaendelea na kazi zake kama ilivyo kawaida.
Basi wakawa sasa wanawasiliana baina ya Zakia na Omari, habari za asubuhi, mchana wanawasiliana, jioni na mazungumzo yanaendelea. Omari kama kawaida alikuwa akikumbushia maombi yake ya kutaka kuwa na mahusiano na Zakia, lakini Zakia alikuwa analichelewesha kidogo swala hilo, ingawa naye inaonyesha alimtamani pia kuwa na Omari kwa sababu Omari alikuwa na kipato kizuri kwa wakati huo. Basi baada ya wiki kama mbili hivi, Omari alikuwa tena nyumbani kwake weekend. Alipumzika, hivyo alimcheki kwenye simu Zakia ili apate kuja. Zakia akamwambia sawa, nitakuja mida kama ya siku ile. Basi ilipofika mida kama ile, Zakia alikwenda kwa Omari, na Zakia hakuwa mgeni sasa kipindi hicho. Alikuwa anapajua vizuri kwa Omari, hivyo akaenda mpaka pale na akamkuta Omari anaandaa kupika chakula. Zakia akamwomba Omari amsaidie kupika kwa sababu asingependa aone anapika wakati yeye amekaa. Basi Zakia akachukua nafasi ile, akachukua chakula na kukitengeneza vizuri na kuhakikisha kwamba Omari anakula chakula kitamu. Basi baada ya hapo chakula kilipoiva, Zakia alimwomba Omari amwonyeshe kabati la vyombo ili akachukua vyombo apate kumwandalia chakula hicho. Basi Omari akampa direction yote, akamwelekeza Zakia, akaenda akachukua sahani nzuri, glasi, akamwandalia chakula Omari, wakaanza kula kwa pamoja. Zakia akachukua kijiko na kuchota wali ule na kuanza kumlisha Omari. Omari mwili wake ulisisimka sana kwa kuona sasa haya ndio majibu ya vitendo kwamba Zakia tayari ameingia katika 18 yangu. Basi baada ya chakula, Omari akamwambia Zakia, vipi kuhusu lile ombi langu? Zakia akamwambia, unajua mtu anaweza akakujibu kwa namna tofauti. Nimekujibu kwa kitendo, sikutaka nikujibu kwa mdomo. Nadhani ukitaka majibu ya mdomo utasubiri sana. Basi Omari akawa amekwisha pata jibu kujua kwamba sasa kweli Zakia ameonyesha upendo. Basi Omari kama ilivyo ada mwanamume tena akaanza kumsogelea Zakia karibu pale, akaanza kumwonyesha ishara za mahaba na Zakia hakusita katika hilo. Mara mwisho wa siku wakaanza kushikana na kuendelea na mambo mengine kama unavyojua tena mambo ya dunia, mahaba na mapenzi moto moto. Basi mara Omari akamchukua Zakia na kuelekea chumbani na kwenda kuendelea na shughuli yao. Walipomaliza, Zakia alimuuliza Omari kwamba Omari, unajua leo tumefanya jambo zito sana ambalo nisingependa nilifanya kwa haraka sana, lakini nimejikuta tu mwili umehitaji kufanya hivyo. Nikuulize jambo moja tu, uko tayari kunioa? Omari akamwambia, hata kesho mimi niko tayari. Kama unahitaji nije kwenu nijitambulishe, hilo si tatizo kabisa kwangu. Basi Zakia akamwambia, basi ngoja nitakupa jibu. Basi wakawa wako sasa katika mahusiano, wakawa wanawasiliana kama wapenzi na kushirikiana katika mambo tofauti. Sasa miezi ikawa inaondoka hivi, Zakia akawa anamuulizia Omari kuhusu ile kazi yake, lakini Omari akamwambia sawa, ngoja niongee na mabosi. Lakini Omari aligundua ile siku ya kwanza walipokutana na Zakia kwamba Zakia hakuwa mzuri katika lugha ya Kiingereza. Hivyo alitumia mbinu ile ya kumkatalia kazi ile, alimradi tu apate kumuoa na kuwa mke wa nyumbani. Basi Omari akafikiria katika akili ya kichwa chake na kumwambia Zakia kwamba kweli mwezi ujao wale wazungu wanakuja tarehe fulani, na kumwambia kwamba je, wewe unajua Kiingereza au la? Hapana, Omari hakumuuliza, lakini Omari alikwisha jua kwamba hajui Kiingereza hata kidogo Zakia.
Basi baada ya hapo wakaendelea na mahusiano yao. Mahusiano yakaenda hivyo. Mara siku moja Zakia akamwomba Omari waende kwa wazazi wake ili apate kumtambulisha hasa kwa mama yake, kwani mtoto wa kike kumtambulisha mwanamume kwa baba yake ni kama matusi hivi kwa baadhi ya makabila. Hivyo alivizia siku hiyo baba yake hayupo na kwenda na Omari kwenda kumtambulisha kwa mama yake kwamba huyu ndiye mpenzi wangu ambaye nina mahusiano naye kwa sasa. Basi mama yake na Zakia alifurahi sana kwa kuwa alikuwa na maisha ya kawaida, na alifurahi sana kwa kuwa Zakia ndiyo binti yake wa kwanza na ni binti wa pekee ambaye yeye anamtegemea. Basi Omari alipofika pale alienjoy, alipikiwa ugali na ikapikwa mboga ya majani tembele, mboga ambayo Omari hupenda sana tembele, na kupata samaki wa kukaanga, hivyo wakala kwa mchana ule. Na baada ya hapo Omari alitoa shilingi 100,000 na kumkabidhi mama mkwe. Mama mkwe alifurahi mpaka jino la mwisho kwa sababu maisha yake hayakuwa mazuri kiasi hicho cha kushika 100,000 kwa siku. Hivyo ilikuwa ni kama faraja kwao wa mkwe wao Omari kumkabidhi shilingi 100,000 mama huyo. Na Zakia akazidi kupagawa na kuchanganyikiwa kuona Omari anafanya vitu vikubwa sana katika familia yake. Basi mambo yakaenda hivyo. Baada ya hapo Zakia akamsindikiza Omari, na kwa kuwa walishakwisha kuwa wapenzi, basi Zakia alifika mpaka kwa Omari na alimpigia simu mama yake kwamba hatorudi kwa siku hiyo. Hivyo akalala pale kwa Omari na kesho yake kumwandalia Omari nguo kwa ajili ya kwenda kazini na yeye pia kuondoka nyumbani kwao. Basi mapenzi yalikwenda hivyo. Sasa Zakia akawa anaulizia nafasi ile ya kazi za ndani kupitia Omari kwa ajili ya maendeleo pia ya kimaisha yake. Kwa kuwa Omari aligundua kwamba Zakia hajui lugha, hivyo ilimuia rahisi sana kumwambia kwamba wazungu wale wanakuja kesho kutwa, hivyo unahitaji ukafanya nao interview. Zakia akauliza, interview ya aina gani, ya kupika ama ya nini? Omari akamwambia interview ya kwanza lazima uzungumze nao, na wale hawaongei Kiswahili hata kidogo. Zakia alishika kichwa akasema, toba Omari mpenzi wangu, nimejisahau sana na nimeshindwa kukuambia ukweli kwamba mimi lugha gongana, yaani kiukweli hata cha kuambia maji sina. Sasa tunafanyaje hiyo kesho kutwa watakapokuja? Omari akamwambia kiukweli wazungu hawanaga kupapasa, yaani wanahitaji waongee na wewe direct. Ingekuwa kama wanahitaji kuongea na mtu mwingine basi mimi ningesimama badala yako, lakini kiukweli wanahitaji waongee na mtu moja kwa moja ili mradi wapate jibu lililo kamili. Basi maneno hayo ndiyo aliyosema Omari kumwambia Zakia. Zakia akastaajabu na kusema, da, basi Omari, mimi naomba hiyo nafasi niikose, lakini naomba tufunge ndoa wakati tukiwa mke na mume, unifundishe nami nipate kujua lugha. Basi maisha akaenda hivyo. Omari akamwambia hakuna shida, na Omari tayari sasa akajiandaa kwa ajili ya kumwoa Zakia. Omari akajitokeza kwa kina Zakia na kutambulika, na baada ya hapo ikapangwa harusi ya kifahari kidogo, kwa kuwa Omari alikuwa na pesa ya mboga ipo, hivyo haikuwa ngumu hata kidogo. Basi Omari akamuoa Zakia, wakawa ni mke na mume. Maisha yao yakaendelea, miaka ikapita, wakazaa mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Nasoro. Yaani kwa kifupi vijana wengi humwita Zakia Mama Choro. Basi Zakia alipata kijana huyo wa kiume Nasoro, yaani aliyepata na mume wake Omari. Basi baada ya miaka kama 5 hivi mbele, baada ya ndoa yao na baada ya mtoto huyo, wale wazungu mkataba wao ulikwisha hapa Tanzania, hivyo walilazimika kurudi kwao huko walikotoka. Hivyo walimwachia vitu vya ndani ya Omari vyote na walimkabidhi kama shilingi milioni 10 hivi ya kuendelea na maisha yake.
Basi baada ya hapo Omari na Zakia kama mke na mume, lakini wakati huo sasa Omari kazi wazungu wamekwisha ondoka. Omari akawa sasa hana kazi, lakini amepewa pesa ile milioni 10. Basi Zakia akaanza kubadilika sasa kadri miaka ilivyokuwa inakwenda. Zakia bwana, Omari akienda kwenye mizunguko yake mingine, akirudi akileta mboga ambayo hazielewi elewi, basi huchukua mboga zile na kumpiga nazo usoni Omari, kumwambia mimi sina hazi ya kula mboga kama hizi. Zamani wewe ulikuwa na pesa ambayo uliona mimi nilikuwa nakulaje, lakini kwa sasa naona sasa huwezi kuishi na mimi kwa sababu huna tena pesa ya kukizi maisha yangu. Omari akamwambia usiseme hivyo mke wangu, maisha yanapanda na kushuka. Yaani wazungu husema life has its up and downs, yaani maisha yanapanda na kushuka. Hivyo usinidharau kwa kuwa kwa sasa maisha yangu yameshuka nahangaika kurudi na kazi zangu zile za zamani za kutembeza nguo, ndio maana unanidharau kiasi hichi. Lakini kipindi niko na wazungu na napata pesa, ulikuwa huna dharau na mimi. Zakia akawa anamwambia Omari, hivi nikuulize kitu Omari mume wangu, hivi kwa urembo nilokuwa nao mimi, kwa uzuri nilokuwa nao mimi, ni mtu wa kuniletea kabichi la shilingi 1000 na nyanya za 500 eti nipike mboga? Hivi una akili timamu wewe? Omari akamjibu mkewe Zakia, usifikie maneno hayo mke wangu, haya ni maisha tu. Kwani wakati huo ulipokuwa unakula vyakula vizuri, si nilikuwa na pesa? Lakini sasa hivi hali yetu imekuwa ngumu, na hii nyumba ambayo walinipangia sasa hivi nalipa kodi mwenyewe, na kodi ni kubwa mke wangu. Kwa mwezi hapa nalipa 500,000, hivyo nadaiwa kodi karibu miezi kama 10 hivi, yaani kama milioni 5. Sasa fikiria, katika milioni 10 niliopewa inabaki 5, na 5 hiyo ndiyo mtoto tunampeleka shule, umo humo ndiyo nimepata mtaji wa kutembeza nguo. Sasa unadhani tutaweza kweli kuishi kama zamani? Zakia akamwambia Omari, Omari nisikilize, mimi jinsi nilivyo si taipu yako tena, kwa sababu sasa hivi huna pesa ya kuniridhisha mimi maisha yangu, hivyo na kuona unajisumbua tu, eti unarudi na vinyama vyako kilo moja, eti unarudi na utumbo ambao una nyanya za shilingi 1000 na vitunguu vya shilingi 200 200. Hivi shepu kama yangu hii wewe unaweza ukaipa vyakula vibovu kama hivi? Maneno hayo akawa anayasema Zakia. Omari akapagawa sana, kwa sababu hakutegemea kama mke wake atamgeuka badala ya kumsapoti na kumpa moyo juu ya maisha na kupambana. Omari sasa akawa anapata tabu sana kwa kuwa alimpenda sana Zakia, yaani mama choro huyo alioza naye. Basi Omari huchukua skin jeans zake na nguo zake za kike asubuhi, hutembeza barabarani huko huku Omari akiwa na mawazo sana. Basi Zakia hampi pole mume wake anaporudi, hamjulii hali hata anapokwenda kazini mpaka anaporudi. Basi Zakia yupo tu, mara nyingi hupenda kutengeneza kucha, mara nyingi Zakia hupenda kuweka kope, mara nyingi Zakia hupenda kufanya vitu vya kifahari zaidi kutokana na urembo aliokuwa nao. Ingawa Zakia alizaliwa katika familia ya kawaida tu na mpaka sasa familia yake si ya kifahari kihivyo, ila Zakia anatumia uzuri wake kumchapia Omari baada ya Omari kufilisika kiuchumi. Basi Omari akawa anaenda kutembeza nguo, lakini hali ikazidi kuwa ngumu kwa kweli. Omari anakwenda kutembeza nguo kwa siku anauza nguo mbili, ambaye faida yake anapata shilingi 3,000 mpaka 2,500.
Hivyo Omari upasua kichwa huko huko njiani kufikiria kitu gani naweza nikakifanya hapa ili nitakaporudi nyumbani nirudi katika hali ya usalama. Basi Omari maskini ya Mungu anachukua 2500 ile, anakwenda kununua fungu la dagaa la 1000, anakwenda kununua unga nusu na kurudi na mguu kutoka huko alikotoka kutembeza nguo na kurudi nyumbani kuhakikisha kwamba mwanaye Nasoro anakula pamoja na mkewe. Lakini anapofika pale nyumbani anamkuta Zakia, yaani mkewe, amekaa kwenye zile sofa za zamani walizopewa na wazungu. Basi Omari anamkabidhi vile vitu alivyonunua na mke wake anakataa kuvishika, anamwambia weka jikoni huko hizo takataka zako, kwa sababu huwezi eti mimi ukanilisha vidagaa vako vya kukaanga, kwani samaki wakubwa wa shilingi 20,000 25 uwaoni mpaka ununue vidagaa vya shilingi 1000 moja? Sina shepu ya kula hiyo. Omari akiwaza alipotoka kupambana huko amepata shida sana, amezunguka mitaa tofauti, miguu yote ina vumbi mpaka kope, lakini nyumbani anakosa faraja kabisa, hapati maneno mazuri hata kidogo. Omari hali hii ilimpa shida sana na kumfanya awe na mawazo wakati wote kabisa, na kuona sasa nimeingia cha kike kwa kweli. Hivyo nilikuwa nasaminika kwa kuwa nilikuwa nacho, lakini kwa sasa sina, sioni thamani yangu hata kidogo. Basi Omari upagawa, mke wake anakataa unga ule pamoja na fungu lile la samaki. Basi Omari anakwenda kuwasha gesi na kuanza kusonga ugali mwenyewe na kuchukua fungu la dagaa na kumwita mwanaye, wanaanza kula. Yule mwanamke baada ya hapo anatoka na kwenda kununua zake chipsi anakula. Yaani inaonekana kwamba Omari anapotoka na Zakia pia hutoka kwenda kwa mabwana zake mapeneje wenye pesa. Hivyo anamdharau sana mume wake kwa kuwa kwa sasa mume wake amekuwa taabani hoi kabisa, hana mbele wala nyuma, kwa kuwa wazungu wamekwisha safiri na yeye tena hana pesa, kwa kuwa matumizi yalikuwa ni makubwa sana ya Zakia. Basi hayo ndio yalikuwa maisha ya Omari. Siku moja Omari alikuwa anatembeza nguo. Alikwenda maeneo ya Mikocheni kutembeza nguo. Alipokuwa anatembeza nguo, alipita katika uchochoro mmoja hivi ambao kulikuwa na hoteli. Hivyo aliwakuta mabinti wazuri sana, wakawa wanazungumza tu mambo ya kawaida. Lakini baadaye aliwasikia wale mabinti wakimtaja Zakia. Omari aliona kama mke wake anatajwa, ingawa Zakia ni jina la kila mtu. Basi Omari alibana sehemu hivi akawa anasikiliza, Zakia gani huyu anazungumzwa? Basi wale mabinti wakawa wanasema, Zakia huyu ni mrembo sana, sisi bosi wetu ndiye anatembea naye. Yaani Zakia na mume wake muuza nguo wanasema, lakini hana lolote wala chochote. Hivyo bosi wetu sisi anamfuata Zakia mara tu mume wake anapokwenda kutembeza hizo nguo, anakaa na Zakia hotelini pale. Akishaona mida hii ndio mama wake anarudi, basi bosi yule huchukua ile gari yake Range Cruiser na umrudisha Zakia mpaka nyumbani. Wale mabinti wakawa wanazungumza yale maneno, na yeye sasa Omari akaanza kupata picha, yani kama vile Mungu anamdirect kitu gani ambacho anafanyiwa kule nyumbani. Omari alisikitishwa sana na kuona sasa huu ni wakati mgumu kwake, nini tena kinafata? Omari kusema kweli alimpenda sana Zakia na alimweka ndani ya moyo wake, na katika maisha yake hakutegemea hata siku moja kwamba Zakia atakuja kumbadilika kiasi hicho. Basi Omari akapiga moyo konde kwa kusikia sentensi hizo, lakini akasema potelea mbali, ngoja tu niendelee na shughuli zangu. Siku hiyo Omari Mungu alimjalia, aliuza nguo kama nne hivi. Hivyo aliona ni wakati mzuri sasa wa kumfurahisha mke wake. Hivyo Omari Akanunua kilo 1 ya nyama na akanunua mchele na kuweka katika begi lake na kurudi nao nyumbani. Alipofika pale alimkuta mke wake yaani Zakia akitazama TV na mwanaye Nasoro. Basi Omari alivyotoka na vile vitu akaenda pale akamkabidhi. Basi Zakia akamwambia, hivi Omari, wewe una akili timamu kweli? Hivyo kakiro kako kamoja haka kanyama ambacho na vinyanya vyako hivi na hiki kimchele chako cha vumbi vumbi unaniletea mimi mwanamke mwenye shepu kama hii kweli? Hivi una akili timamu wewe Omari, mume wangu, unajielewa kweli wewe? Hivi mwanamume kabisa uliokamilika unaleta vitu kama hivi? Acha upumbavu wako bwana. Basi Zakia akamkata kibao Omari. Omari kwenye moyo aliingiwa na maumivu makali sana, kiasi kwamba amedharaulika mpaka kupigwa kibao. Omari hakukubali, naye akachukua ngumi yake na kumtandika Zakia. Basi Zakia akamwambia Omari, unanijua vizuri mimi? Na kuuliza, unanijua vizuri mimi? Sasa ngoja nikuonyeshe dunia ilivyo. Zakia kumbe alikuwa na bwana wake askari mkubwa tu, hivyo akampigia simu kumwambia aka kafurugobe kananiletea fujo hapa nyumbani. Basi askari yule akaagiza defender, likaja likamkamata Omari na kumtia makofi na kumpeleka rumande. Basi Zakia akawa muda huo Omari yuko rumande. Zakia sasa akawa anakula raha na askari yule pale pale nyumbani alipopanga Omari. Basi majirani wanaona ile ishu yote, lakini hawana namna, kwa kuwa Waswahili husema ngoma unavyoicheza ndivyo inavyokuja, yaani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Omari hakujua kitu gani kitamtokea mbele baada ya kumpenda binti huyu mrembo sana ajulikanaye kwa jina la Zakia. Basi Zakia alifanya starehe zake pale kwa muda wa wiki moja, wakati Omari amewekwa ndani, na baada ya hapo akamwonea huruma tu kwa kuwa mwanaye Nasoro akawa anamuulizia sana baba yake. Hivyo akampigia simu yule bwana wake askari kumwambia, bebi, hebu mwachie huyo kifurugobe arudi hapa, naona mwanaye analia lia sana hapa kumuulizia. Basi yule askari akawaamuru wale wenzake wakamtoa Omari na Omari kurudi nyumbani. Omari ametoka mabusu mule, amechafuka sana, kunguni, nguo alizokwenda nazo ni chafu, ananuka sana. Alipofika pale Omari hakutaka kuzungumza chochote kwa sababu alikuwa na kitu katika moyo wake kimemjaa. Hivyo akaenda zake akachota maji na kwenda kukoga. Kuna jirani mwema pale alimsalimia na kumwambia pole na matatizo, alimpa shilingi 10,000. Hivyo Omari akaenda akanunua unga, akanunua na fungu la dagaa, akaenda akasonga, akaanza kula ugali. Wakati huo anamuona mke wake anakula chipsi na mayai na sausage. Omari kwa kuwa anampenda sana mwanae Nasoro akamuita, mwanangu njoo tule ugali. Zakia akaanza kumwambia Omari, tena naomba umkome sana mwanangu. Hivi unadhani wewe mtoto wangu mimi anaweza kula hayo marapulapu yako? Anaweza kula hivyo vitu vya kishenzi vyako hivyo? Hebu usitake kumuumiza matumbo. Acha habari za kushenzi, nitakurudisha gerezani mimi. Omari kwa kuwa alikuwa mnyonge hana kitu tena, akaona bora tu ninyamaze, kwa kuwa mwenye kisu kikali ndio mla nyama, na mimi sasa hivi nimekuwa mnyonge, sina lolote, bora tu nikae na nipumzishe akili yangu. Basi Omari akawa haulizi chochote tena. Omari ndani ya nyumba kukawa vagranti, hawalali kitanda kimoja tena, hakuna mahaba moto moto kama ilivyokuwa awali. Enzi za Omari yuko vizuri, na tena hakuna chochote kinachoendelea kuhusu mapenzi, kwani Zakia sasa anapendwa na mabosi mapeneje na kuonyesha zalau. Zakia anakula vitu vizuri. Omari anajiuliza maswali mengi, nini afanye? Wakati mwingine Omari humjia mawazo hata kutaka kujinyonga kwa yale ambayo anafanyiwa na mke wake, lakini kwa kuwa amempenda sana Zakia na anajua walipotoka yeye na Zakia, hivyo moyo unarudi nyuma na kumfikiria mwanaye Nasoro aliyezaa naye. Basi siku moja Omari akawa anaelekea kwenye mauzo yake ya nguo kama ilivyo ada, akaenda huko kuuza nguo zake. Kwa bahati mbaya siku ile hali haikuwa nzuri sana, aliuza nguo moja akarudi mpaka nyumbani. Alikuwa amechoka sana na siku hiyo ilinyesha mvua kubwa sana. Basi Omari alirudi nyumbani na akalala. Kesho yake asubuhi Zakia akamwambia Omari, mume wangu, mimi kesho nakwenda kwenye 40 ya bibi yetu yule aliyofariki kule Morogoro, hivyo nitakaa huko siku mbili then nitarudi. Omari akamwambia haya, hamna shida, safari njema. Alimalizimika kujibu hivyo kwa sababu hakuwa na mahaba kwa kweli kipindi hicho, alikuwa tu anajisumbua Omari. Basi baada ya hapo Omari akawa anaendelea na shughuli zake, akawa anamwandalia chakula mwanaye Omari, mwanaye ajulikanaye kwa jina la Nasoro, ili apate kula na kwenda shuleni. Sasa alikuja jirani yake mmoja hivi baada ya kesho yake, akamwambia Omari, rafiki yangu, kuna jambo nataka nikwambie. Jamaa akamwambia Omari akamwambia yule jamaa, sawa, na kusikiliza jirani yangu, kuna jambo gani tena? Akamwambia jambo ambalo nataka nikwambie ni jambo la linatakiwa umakini sana. Akamwambia sawa, usijali. Akamwambia shemeji, kwani yuko wapi? Akaambia mke wangu ameenda Morogoro kwenye 40, nadhani kwenye kesho kutwa hivi atarudi. Yule jamaa akasikitika sana, akamwambia Omari, imefikia tamati sasa, inabidi ujiongeze. Omari akamwambia nijiongeze kitu gani? Akamwambia mke wako hayuko Morogoro, mke wako yuko kwenye gorofa lile pale. Leo ni siku ya pili namuona, kuna jamaa anaingia pale, yuko naye lile pale la karibu na Sinza madukani, kwa mbele pale sasa ndio yuko pale, amefichwa ndani, anakula raha tu pale. Jamaa anatoka na gari, ila wale wahudumu wa ndani mule wananijua mimi, naendaga kuwafungiaga umeme, hivyo wamenitonya ili nije kukwambia. Omari alisikitishwa sana na kusema sasa naomba ndugu yangu twende haraka, hebu tuchukue pikipiki. Basi yule jamaa kwa kuwa anayo pikipiki akamchukua Omari na kumpakia, wakaanza kwenda spidi. Omari wakati huo amebeba nondo, ili mradi akienda kule kama atamkuta huyo bosi anamchukulia mkewe, basi amgonge hata ya kichwa. Basi Omari pikipiki ikawa inaenda spidi. Mara kidogo yule mwanamke kule akapata machale, kwa sababu kuna kijana aliwaona kama Omari na mwenzie wanapanga mipango ya kwenda hotelini. Hivyo alimtonya yule bosi, na yule bosi akaanza naye kuchukua gari yake na kumpakia yule mwanamke, wanatoka. Ile wanatoka tu na pikipiki inakaribia kufika. Hivyo yule mwanamke Zakia akamuona mumewe Omari na akamwambia yule bosi aende spidi sana na gari. Basi Omari akawa anaifukuzia ile gari kwa spidi na kwa uchungu sana. Zakia mule ndani ya gari akawa anamwambia yule bosi, kanyaga gari, inaonekana huyo kaja na jambo, labda anataka kumpiga mtu panga au afanye lolote, huyo amedhamiria leo. Basi yule dereva, yule bosi anayotembea na mke Omari, anayetembea na Zakia, basi akawa anaenda spidi sana. Omari anamwambia jamaa, kanyaga pikipiki, leo ndo naua mtu kwa sababu nimevumilia sasa nimeshindwa. Basi yule dereva alikata kona kali sana. Mara kidogo yule mwenye bodaboda alitereza katika ile kona, wakaenda wakavamia jiwe katika msingi, wakapiga pikipiki kaluka kule. Omari akapigwa katika ukuta zile za mifereji ya maji, Hivyo Omari akapasuka kichwa na Omari akafariki papo hapo. Wakati ule dereva anaendesha alikuwa anamwangalia Omari katika side mirror na yule bodaboda alimpakia. Hivyo yule mwanamke, yule dereva akashika kichwa kusema Hamadi. Yule mwanamke akamwambia nini? Akamwambia wamepata ajali wale na sidhani kama watakuwa wamepona. Basi yule jamaa kwa huruma, kwa kuwa anajua nimechukua mke wa mtu na anayenifukuza ni mumewe, lakini inaonekana mumewe amepata ajali mbaya. Hivyo jamaa akageuza gari na kwenda mpaka eneo la tukio. Alipofika pale alimkuta Omari anamwagika ubongo, yaani amekwisha fariki kwa sababu ya wivu na upendo wa mkewe Zakia. Na mkewe akaanza kububujikwa na machozi kulia na kumfuata Omari. Omari mpenzi wangu, amka mume wangu, nimekosa mimi, nisamee mume wangu, nisamee kwa haya niliyokufanyia, nisamee Omari. Yule Zakia akawa sasa analia kwa kububujikwa na machozi kwa makosa ambayo aliyemfanyia mume wake mpaka mume wake anapatwa na umauti. Kweli dunia ada, walimwengu ni shujaa. Kweli neno ningejua huja mwisho wa safari. Basi Zakia pale tena mambo yakabadilika, akachukua kanga akamfunika mume wake na kuanza kutufanya michakato. Yule jamaa tena alivyoona mazingira yashakuwa magumu akakanyaga gari naye kukimbia. Zakia akalia sana kichwani mwa Omari kumwambia Omari, nilikukosea sana Omari, mimi ni mwanadamu, sikujua kitu gani kinafuata mbele yako. Omari, nimekufanyia mabaya sana mume wangu, najua huwezi kunisamehe hali ya kuwa umekufa, lakini naomba nisamehe, naomba nisamehe. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Zakia ya mwisho na kujuta na kumwaza mume wake Omari baada ya kupata kifo kibaya wakati anamkimbizia yeye kwa ajili ya wivu na upendo aliokuwa nao. Basi baada ya hapo taarifa zikazagaa, mwili ukachukuliwa, Omari akaenda kuzikwa. Zakia akawa muda wote anabubujikwa na machozi kwa kusababisha kifo cha Omari ambaye hakuwahi kumfanyia jambo baya katika mapenzi. Basi baada ya hapo Zakia tena akawa kila mwanamume anayekutana naye hawahitaji tena kuishi naye, wanafanya tu kama muuzaji, wanatembea naye, humpa pesa na hawahitaji tena. Zakia alitamani kupata ndoa lakini hakuweza kupata mume kutokana na background yake. Na Zakia kila akijaribu kubadilika apate mwanamume ambaye hatamuoa na mwenye kumpenda kama alivyokuwa akimpenda Omari, Zakia alikosa. Alikutana na mijanamume ambayo inamtumia kimwili na kuangalia familia zao. Hayo ndio maisha ya Zakia na Omari yaliyojitokeza katika maisha hayo magumu ya mapenzi, lakini ya ziki. Lakini Zakia aliutumia urembo wake kumpigia Omari. Hivyo Omari yuko mbele ya haki, amefariki katika hali ya kumpambania amrudishe mpenzi wake Zakia. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi mtunzi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, ni kuombe jambo moja tu, ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapoziupload katika channel yangu. Lakini jambo lingine, ningekuomba udondoshe comment yako. Kama una maoni yoyote, basi nakuomba udondoshe maoni yako juu ya video zangu na simulizi zangu. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtunzi wako wa simulizi hii nijulikanaye Mr. Mengi, na ni mimi pia mwana simulizi wako wa stori hii. Asante, karibu sana. Asante kwa kunisikiliza.